Watu ya Tongaren, mimi niko na heshima kubwa sana kwa viongozi wote. Wakati mwingine ukiona mimi nikitaja mtu, it is because I'm also defending myself from unfair accusation that those who work with them label me. Sababu mimi ninatafuta kiti ya gavana ya Bungoma. Mimi ni saini mjumbe ya Kimilili. Siwezi ngojea watu tu wakuje wanitoe kwa kiti kama msichana ya kuolewa tu ya kuchukuliwa hapa na kupelekwa kwenda. I have to defend myself and we have to be factual. We have to tell the people the facts that will take our people forward. Hawa wajumbe wote wa DAP wakati wanalemea sisi watu ya Kenya Kwanza, wanasema tuko na Musalia Mudavadi amelala usingizi, tuko na Wetangula hatumii nafasi yake kufaidisha jamii. Mimi nikiwakumbusha tu kwamba hata nyinyi, huyu Eugene Wamalwa ambaye ni party leader wenu alikuwa waziri wa maji, waziri ya justice, waziri ya majeshi na hakuna kitu alifanya Bungoma. That is not abusing him. I'm just saying the truth. Wakati waziri Eugene alifanywa minister for water, hii akiwa party leader wa New Ford Kenya, New Ford Kenya ilifanya resolution, wakaungana na Jubilee wakati hiyo, ndiyo akawacha New Ford Kenya kwa mikono ya new party leader Ken Lusaka. Hiyo ndiyo wakati pan paper hii iliuzwa. So Mheshimiwa Jack, hii pan paper, makaratasi ya kuuza, signature ya Eugene Wamalwa party leader wako iko kwa hiyo makaratasi. We have to say things the way they are.